Nilikupenda sana, lakini mapenzi yangu yaliisha kwako pindi nilipogundua wewe ni mwanamke rahisi ambaye kila mwanaume anaweza kukupata.
Lakini Joe, mimi niliomba msamaha, kumbe hilo bado umelishikilia mpaka leo. Unajua, siku ya kwanza ambayo tumekutana tulikuwa ni watu wenye furaha sana. Hivyo nafikiria kama tusingetengana mpaka leo ingekuwaje?
Hilo linabaki kwenye historia. Kwa sasa hivi tuna maisha ambayo kila mmoja wetu anapaswa kuyatunza, na binafsi nina moyo wa mwanamke ambao unatakiwa kuulinda, nao ni wa mke wangu Ramina.
Unajua, mimi bado ninaona kama nina nafasi kubwa sana kwenye moyo wako, nafasi ambayo mke wako hana na hatakuja kuwa nayo kwenye moyo wako.
Ni ngumu, ijapokuwa kweli bado nakupenda, lakini tayari nina mke sasa hivi, na mke wangu ananipenda sana, tena hayupo tayari kuniumiza wala kunipoteza, kitu ambacho wewe haukuwa nacho huko nyuma.
Lakini Job, kama unajisahaulisha hivi, mapenzi yetu yalikuwa ya dhati sana. Yaani kila mmoja alikuwa anamfeel mwenzake, hayawezi kufa kirahisi kama unavyofikiri.
Kama ungelijua hilo, basi usingenisaliti.
Please, leo tu, haitajirudia tena.
Uamuzi wako ni sawa, maana jibu la mjinga ukimya. Penzi lako likuwa dawa, moyoni mwangu umeshanigima. Oh, najitahidi nisichachame, lakini bado oh, mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea. Najitahidi bado nashindwa, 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 eti kukaa kimya sikupigia.
Oh, hey. Mambo.
Babe. Pole na kazi.
Asante. Vipi wewe umeshindaje?
Ila leo umechelewa kurudi sana nyumbani. Ni saa 5 saa hizi, unajua hilo?
Nilikuwa na kikao cha dharura ofisini. Ilibidi nibaki mpaka muda huu.
Oh, kikao cha dharura. So means mkiwa na vikao vya dharura mnapewa mpaka nguo.
Maana hii shati sio ambayo umetoka nayo kwangu asubuhi.
Afu unajua nilitaka kusahau na nilikuwa nimepanga nikija nitakusurprise na hili. Ili shati amenipa Obed, rafiki yangu yule. Yaani wakati tumekwenda site kule, unajua hizi mvua mvua, kuna gari likawa limepita likawa limenimwagia maji kwenye nguo ambayo nilivaa wakati natoka hapa nyumbani asubuhi. Kwa hiyo nikamwambia basi naomba nguo yako yoyote, ndo akanipa ile shati. Simuona hata halijanikaa vizuri.
Pole mume wangu. Najua kwamba wewe ni mtu ambaye unajali sana muonekano wako.
Babe, nimechoka sana na nahitaji kwenda kupumzika. Usiache kuzima taa.
No. Kuna kitu hakiko sawa. Kwa nini amebadilika sana siku mbili hizi?
Pamela. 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 Pamela.
We nini nini? Nini? Eh? Pamela, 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 nini? Umerudi saizi usiku kelele, umempiga mtoto wa watu. Eh? Yaani hujui kama umemuumiza kiasi gani, hujui. Eh? Huna hata huruma. Wanaume kama nyinyi mnafaa kuozea Segerea.
Au sio? Kwani masuala ya familia yangu yanakuhusu nini?
Yananihusu ndio. Mdada watu wanakusikiliza, unampiga yupo tu. Lakini wala hujali. Laiti ungenioa mimi, wewe ungenioa mimi, ungejuta.
Yaani mimi ningekuwa wewe. Sawa. Iko hivi, hata ingekuwa ni wewe ungechezea kipigo tu kama ungeleta upumbavu.
Utaishia kumpiga huyo tu. Jiandae kujibu mahakamani. Mtoto wa watu akifa, tumempeleka hospitali akiwa hajitambui. Akifa mtoto wa watu.
Unasema?
Unashangaa nini? Jiandae kujibu mahakamani.
Mwili hisia ndo utesa, unampenda kupendi, mapenzi hisabati, langu jazi mezamia, wangu mkwezi amenikimbia.
Mshenzi wewe.
Ah, hisia, hisia, anakuchiti bado upo naye, hisia, hisia, anakupiga bado upo naye, hisia, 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 hisia. Kila moyo una siri, kila tabasamu maumivu, tunacheka mbele za watu ila ndani maumivu. Niliamini upendo ushinda vyote, nikasahau kuwa moyo dhaifu. Chozi moyo, chozi macho latiririka, chozi moyo, chozi macho laanguka. Nisingependa kwa nguvu hivi, Moyo haulizwi, unapopenda unapenda tu, na huo ndo kweli wa mapenzi. Subira ndo uponza mwili, hisia ndo utesa akili.
He, mdudu.
Yuko wapi?
Sikujua kama Kia Mungu, sasa mwanamume ambao ndo uwe askari shupavu, mdudu unakimbia.
Ah, wewe.
Sasa huyo mdudu gani kitandani ambaye anaweza kukung'ata wewe?
Hamna uaskari kwenye mdudu. Mimi naogopa wadudu wadogo wadogo kama mende.
Kwa hiyo ndo mmefikia hatua ya kutaka kuuana.
Ana haki ya kufanya hivyo. Maumivu niliyompa ni makali sana. Hata mimi nisingeweza.
Nilikwambia mimi. Nilikwambia kila kitu kuhusu Riko. Lakini ukaona sikupendi. Ukaona naingilia mahusiano yako. Ukaona nakuzibia riski, eh?
Monica, kweli kabisa sasa hivi ndio ninaelewa ulimaanisha nini. Namuonea huruma Leo. Unajua Leo ananipenda kwa dhati na muda wote amejaribu kuishi na mimi kutokuniumiza, lakini mimi nimemkosea, nimetenda makosa.
Nakosa hata neno la kusema. Sasa tunafanyaje?
Kweli mimi sina hata njia.
Fifi, unaonaje twende kwa mtaalamu?
Kila moyo una siri, kila tabasamu maumivu. Tunacheka mbele za watu, ila ndani maumivu. Niliamini upendo ushinda vyote, nikasahau kuwa moyo dhaifu.
Jobu,
Chozi moyo, chozi macho latiririka.
unaonekana mwenye mawazo sana siku hizi. Uko sawa kweli?
Hapana, mimi niko sawa.
Yaani sura yako imekosa utulivu siku hizi. Yaani kama vile kuna siri ambayo unanificha.
Hamna mke wangu, ni mawazo tu ya kawaida. Hamna kitu chochote ninachokuficha.
Sawa? Ila ujue tu kwamba ukweli hata ukiuficha kidogo utajitokeza tu.
Naijua hiyo. Usijistress bwana, mimi niko sawa, kila kitu kiko poa.
Hisia, hisia.
Tukamtengeneze ili asahau kila kitu ulichomfanyia.
Unamaanisha tuende kwa mganga?
Twende kwa mganga, unatakiwa umweke mume wako kwenye chupa. Sawa? Ili akusikilize kwa kila kitu na asahau mabaya yote uliyomfanyia.
Mimi hiyo itakuwa ni dhambi nyingine natenda. Na nitakuwa nakosea zaidi.
Utakuwa umekosea eh? Sasa hapo unakuwa umekosea Fifi, au umetengeneza ndoa yako. Kwenda kwa mganga ni kukosea kwa ajili ya ndoa yako. Sawa. Labda kama unahitaji kupata aibu, ukaachika, ukabeba virago vyako na kuondoka nyumbani kwenu, sijui utaeleza nini familia yako. Utasema nilisaliti. Hiyo imekaa vibaya. Sikiliza Fifi, maamuzi yako mikononi mwako, kwa sababu hii ni ndoa yako wewe, sio ya kwangu. Labda haina umuhimu kwako. Sasa wewe mwache mume wako, alafu kuna watu wapo wamekaa standby, watamchukua tu. Fifi, shauri yako wewe, kaa kindezindezi hivyo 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 kindezindezi. Wenzako kama hawatumii imani ya kumcha Mungu, wanatumia njia nyingine mbadala, wanaenda kwa waganga. Sasa wewe Mungu humuombi, kwa mganga nako uende. Sio mbaya lakini.
Nataka nipite maumivu ya mapenzi, tafadhali nipite. Subira ndo upoza mwili, hisia ndo utesa akili. Unampenda hakupendi, mapenzi hisabati. Subira ndo upoza mwili, hisia ndo utesa akili. Unampenda hakupendi, mapenzi hisabati. Langu jazi mezamia, wangu mkwezi amenikimbia. Ah, hisia, hisia, anakuchiti bado upo naye. Hisia, hisia, anakupiga bado upo naye. Hisia, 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 hisia. Kila moyo una siri, kila tabasamu maumivu. Tunacheka mbele za watu, ila ndani maumivu. Niliamini upendo ushinda vyote, nikasahau kuwa moyo dhaifu. Chozi moyo, chozi macho latiririka, chozi moyo, chozi macho laanguka. Nisingependa kwa nguvu hivi, lakini moyo haulizwi. Unapopenda unapenda tu, na huo ndo kweli wa mapenzi. Subira ndo upoza mwili, hisia ndo utesa akili. Unampenda hakupendi, mapenzi hisabati. Subira ndo upoza mwili, hisia ndo utesa akili. Unampenda hakupendi, mapenzi hisabati. Langu jazi mezamia, wangu mkwezi amenikimbia. Ah, hisia, hisia, anakuchiti bado upo naye. Hisia, hisia, anakupiga bado upo naye. Hisia, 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 hisia.
Natambua ukubwa wa kosa langu. Hata ikitokea hatuwezi kuwa pamoja tena, lakini nahitaji kusikia kutoka kwako kama tutaweza kuwa pamoja tena.
Unajua, sikujua kama wewe una matatizo ya akili eh? Na kama ulikuwa unajua ukubwa wa kosa ulilofanya na hautosamehewa, kwa nini tunakutana kitano? Iliko mimi na yeye hatuwezi kuwa tena.
Kafikia penzi chan.
Kabla kufanya kosa, ulipaswa kufikiria kwanza endapo ningejua nini kingefuata. Maana hakuna siri inayodumu kwa muda mrefu kama hakuna haki iliyotendeka ndani yako. Na ndio maana mlijificha, ila Mungu alitaka liwe wazi ili tujue tunaishi na watu wa namna gani. Huenda ungelijua, ingelikuwa na uhuru wa kutenda. Riko, toka nyumbani kwa mama yangu. Umenikosea sana mimi na mama yangu. Pia Riko, mimi na tukulelewa hivi.
Sam.
Una adabu. Rafiki yako anayekupenda na kujali unamchukulia mke wake? Kweli?
Nuni. Njoo tuzungumze Nuni.
Nimekuja muda kidogo na nikakuta mlango wazi.
Nilienda kuchukua chakula. Karibu.
Asante.
Mbona kama una wasiwasi?
Mimi? Hapana. Niko sawa.
Hakupendi mapenzi hisabati, subira ndo upoza mwili, hisia ndo utesa akili. Unampenda hakupendi, mapenzi hisabati. Langu jazi mezamia, wangu mkwezi amenikimbia. Ah, hisia, hisia, anakuchiti bado upo naye. Hisia, hisia, anakupiga bado upo naye. Hisia, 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 kila moyo una
Karibu.
Leo, asante. Unajua mimi tayari nilikuwa nimeshakula.
Umekula huko, sio hapa.
Lakini hiki ulikuwa umeandaa kwa ajili yako.
Mimi na wewe ni mke na mume. Tuna haki ya kushare pamoja. Unataka kusikia nini kutoka kwangu?
Leo, naomba unipe talaka.
Ninashindwa kuendelea kuigiza kwamba nina amani na wewe wakati najua kabisa moyo wako hauko tena kwangu.
Umepata wapi mamlaka ya kuzungumzia moyo wangu?
Ninajua moyo unaposhindwa kuvumilia maumivu kwa muda mrefu inakuwa sio nzuri kwa afya ya akili, na ninakuomba ili mimi na wewe tubaki salama, naomba unipe talaka ili nimwachie nafasi mtu ambaye ameandaliwa kwa ajili yako na Mungu.
Nafasi ya kupenda huwa ni moja na nimeitoa kwako. Sidhani kama naweza kuitoa kwa mtu mwingine. Ni bora chizi uliyemzoea tabia kuliko chizi unayeanza naye mazoea. Nimekuzoea. Binadamu tumeumbiwa makosa ili tujifunze. Kama tungeakataa makosa yetu, tusingejifunza. Naamini utakuwa bora sana kwa sasa.
Leo naomba unielewe kwa hilo.
Mpite huko.
Pita kwa hivi ili nani? Chapu basi dakika moja.
Poa.
Haina noma.
Una mpango gani kwa sasa?
Kuhusu nini?
Kuhusu huyo malaya.
Malaya. Malaya ni yupi?
Fifi.
Kila moyo una siri, kila tabasamu maumivu. Tunacheka mbele za watu, ila ndani maumivu. Niliamini upendo ushinda vyote, nikasahau kuwa moyo dhaifu. Chozi moyo, chozi macho latiririka, chozi moyo, chozi macho laanguka. Nisingependa kwa nguvu hivi, lakini moyo haulizwi. Unapopenda unapenda tu, na huo ndo kweli wa mapenzi. Subira ndo uponza mwili, hisia ndo utesa akili. Unampenda hakupendi, mapenzi hisabati. Subira ndo uponza mwili, hisia ndo utesa akili. Unampenda hakupendi, mapenzi hisabati. Langu jazi mezamia, wangu mkwezi amenikimbia. Ah, hisia, hisia anakujia